ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu katika imani, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mafanikio yetu yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ata abwab as-sultan iftatan wama izdada 'abdun min as-sultani dunuwan illa izdada min Allahi bu'da. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. وأخرج ابن عدي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في جهنم واديا تستعيذ منه كل يوم 70 مرة، أعده الله للقراء المرائين في أعمالهم، وإن أبغض الخلق إلى الله عالم السلطان. وأخرج الحاكم عن عبد الله بن الحارث رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: سيكون بعدي سلاطين الفتن على أبوابهم كمبارك الإبل، لا يعطون أحدا شيئا إلا أخذوا من دينه مثله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhwani fillah, hadithi hizi ambazo kwamba nimezisoma ni katika An-Nazru al-Yasir, miongoni mwa hadithi nyingi tungu mzima zinazozungumzia fitna ya milango ya watawala, fitna ya kukaribia milango ya masultani. Hadithi ya kwanza iliyopokewa na Abu Daud na Tirmidhi na Ahmad katika musnadi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anayekwenda katika milango ya watawala atafitinika, na mja hatozidi chochote au kuwa karibu na sultan, kila anapozidi kuwa karibu na mtawala, basi anakuwa mbali na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika katika moto wa Jahannam kuna bonde, kuna wadi ambalo moto wa Jahannam unajilinda kutokamana na bonde kama lile kila siku mara 70. Sehemu hii ambayo iko ndani ya moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa wasomaji wa Qur'ani wanaojionyesha katika vitendo vyao, na viumbe anavyovichukia zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wanachuoni wa mtawala, alimu sultan.
Na hadithi iliyopokewa na Al-Hakim kutoka kwa Abdullah bin al-Harith radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, watakuwepo baada yangu salatin, sayakunu ba'di salatin, watakuwepo baada yangu watawala. Alfitanu ala abwabihim, fitna katika milango yao ni kama zile sehemu wanazopiga magoti ngamia, hawampi mtu chochote ila wanachukua katika dini yake mfano wake. Yani chochote wanachokupa basi wanachukua katika dini yako mfano wa kile walichokupa. Tuzingatie maneno haya ikhwani fillah, makemeo haya makali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anayekwenda katika milango ya watawala, anayekwenda katika milango ya watawala. Je, yule ambaye kwamba ameweka vikao akalishwa, wengine wakalalamika wapata vipande viwili vya nyama, kaifa ambaye kwamba atawasifu, kaifa ambaye kwamba atawatetea na akawa ni mwenye kupatia nafasi kufri zao na dhalali zao. Ikhwani fillah, ikiwa maneno haya makali na makemeo haya ni kwa sultani ambaye ni Muislamu anayehukumu na sheria ya Mwenyezi Mungu, fakaifa bitawadhiti lkufri, je, matawuti wa leo wa kufri, wasaidizi wa salabiyina na Mayahudi wanaobadilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawapiga vita auliyaullahi Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa makemeo haya makali ni kwa sultani Muislamu anayehukumu na shar'i llah, je, hawa ambao kwamba la yahkumuna bima anzala Allah, kaifu watu wakiwa yatahafatuna ila abwabihim, wanakimbilia milango ya watawala kwa sababu wameahidiwa shilingi 10,000 kama tulivyoshuhudia wiki hii, wamekusanywa mashehe takriban 9,000 katika ikulu ya Nairobi. Si kwamba wameenda kwa ajili ya nasaha wala kuelekeza, bali kwa ajili ya tamaa ya mali au cheo. Lakini kihakika kila anayekimbilia katika milango hii anadhalilika na anakuwa duni na anadharaulika, badala ya kuonekana ni mtu ambaye kwamba ana thamani kwa ilmu yake na cheo chake. Ajabu kwa wanaitwa mashekhe, hawakusoma sira ya maulama aljahabidha ambao kwamba waliipatia nyongo dunia na wakafanyia zuhdi milango ya watawala kuhifadhi nafsi zao wasiingie katika fitna, kuheshimu ilmu yao na hifadhi ya dini yao. Ukisoma katika sira utaona mfano wa Ahmad bin Hanbal ambaye amemaliza miaka kadhaa akiadhibiwa katika jela, anathubutu katika haki na hakurudi nyuma na msimamo wake. Al-Imam Al-Bukhari ambaye kwamba yeye na wali wa Bukhara kulikuwa na khilafat, amepokea Imam Adh-Dhahabi Katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala ya kwamba wali wa Bukhara alituma mjumbe kwa Imam al-Bukhari ya kwamba achukue kitabu cha Al-Jami' na Tarikh na vingine ili amsikilizishe wali wa Bukhara. Imam al-Bukhari akamwambia mjumbe wa wali, ana la udhillu al-ilma, mimi sidhalilishi ilmu, wala ahmiluhu ila abwabi nnas, na sibebi kupeleka katika milango ya watu. Fa in kanat laka ila shay'in minhu haja, ikiwa una haja ya hino ilmu, chochote katika hii ilmu, fahdhur fi masjidi au fi dari, ikiwa wataka ilmu hii njoo msikitini kwangu usikilize nikisomesha, au njoo nyumbani kwangu upate ilmu. Wa in lam yu'jibka hadha, ikiwa hili halikukufurahisha basi wewe ni sultan, wewe ni mtawala, waweza kunikataza nisikae vikao vya kusomesha. Liyakun li udhrun inda Allah, niwe mimi na udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kwa sababu kuficha ilmu ni makosa, lakini ukinizuia wewe nitakuwa mimi na udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man suila an ilmin fakatamahu uljima bilijamin min nar, ambaye ataulizwa kuhusu ilmu, jambo analijua akaficha, atatiwa lijamu, kamba ile katika mdomo, lijamu ya moto. Kwa hivyo ikiwa utanikataza basi, na ndio ikawa sababu ikapatikana wahsha baina ya wali wa Bukhara na Imam al-Bukhari. Alipitia mitihani mingi Imam al-Bukhari katika tarikhi yake. Miongoni mwa maulama al-Imam as-Suyuti ambaye aliishi na masalatin wa mamalik, na katika mahusiano yake baadhi ya viongozi katika mamalik hawa walitaka kumfanyia ubaya, na akatunga kitabu akakiita ma rawahu al-asatin fi adami al-majii ila salatin, walichokipokea asatin, yani alulama aljahabidha, maulama wakuu, kuhusu kutokwenda kwa watawala, kutokwenda katika milango ya watawala. Na amenukuu hadithi nyingi ikiwemo hizi hadithi ambazo kwamba tumezinukuu mwanzo za tatu za mwanzo, akitahadharisha maulama na qurra wasiende katika abwabu salatin, akiwalingania wahifadhi ilmu yao kutokamana na milango kama hii. Ikhwani fillah, je, mashekhe hawa wa kusoma tarikh na maneno ya kina Sufyan ath-Thauri rahimahullah aliposema inna fujara alqurra ittakhadhu sulaman ila dunya, wasomi waovu ni wale ambao kwamba wametumia ngazi ya kwenda katika dunia, kwenda kwa watawala. Faqalu nadkhulu ala al-umara nufriju an makrubi wa nukallimu an mahbus, kwa sisi tunazungumza nao kuhusu mwenye shida na kwa mfungwa, kumbe wao wanakwenda kwa ajili ya dunia yao. Al-Hasan al-Basri rahimahullah alipita siku moja katika mlango wa Umar bin Hubaira, Walikuwa ni katika mawali. Alipopita akaona mlangoni kwake wamekaa wasomi alqura, akawasalimia, kisha akasema ma lakum julusan, mbona nyinyi mmekaa hapa mlangoni wasubiri ata, wanasubiri wapewe kitu kidogo, wasaidiwe na nini. Mbona mmekaa hapa katika milango? Kad ahfaitum shawaribakum, wamepunguza masharubu, wa halaqtum ruusakum, mmenyoa nyele kuonekana ni wacha Mungu, wa kasartum akmamakum, zile kanzu wamepunguza ile mikono yake, wafaltahtum ni'alakum, viatu wamevikanyaga mpaka vimeisha. Yani onekana hawa ni wacha Mungu, ni watu wana zuhudi na nini. Amma wallahi, nawaambia, kwa sababu mtu aona akijidhalilisha akavaa kanzu yenye mabato mabato viraka, basi ataonewa huruma, atapewa sadaka na kitu kidogo na yule wali, badala ya kuonyesha izza na kuonyesha karama, wao kawa wanajidhalilisha. Kaambia wallahi lau zahidtum fima indahum, lau nyinyi mngepatia mgongo kile walichonacho, la raghibu fima indakum, wao wangetamani kile mlichonacho katika ilmu. Walakinakum raghibtum fima indahum, lakini nyinyi mmepapatikia kile walichonacho. Fasahidu fima indakum, wao wakakipatia mgongo kile mlicho nyinyi. Fadhahtum alqurra fadhahakum Allah, mumewafedhehesha wasomi, Mwenyezi Mungu awafedheheshe nyinyi. Hii ndiyo fedheha ambayo kwamba media ya Kenya ilichoangazia baada ya mashehe 9,000 kwenda White House au State House. Mmoja amelalamika, amesema apata vipande viwili vya nyama. Yaani onekana mashehe kitu kikubwa walichokifuata ni kutafuta kula nyama ya kuku na kujidhalilisha. Ikhwani fillah, hii hali inayozungumzwa na hawa maulama na hali inayozungumzwa na hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyokutangulia, ni hali ya hukam alladhina yahkumuna bi shar'i llah, wanahukumu na sharia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, si kanuni za kutungwa na binadamu. Hawa watawala hawa ambao maulama wametahadharisha dhidi ya kwenda katika milango yao ni wale waliokuwa wamesimama na jihad fi sabilillah, wakawatoza watu jizya. Kaifu leo mashekhe wapigwa dawa haswa, ambiwa nyinyi, nikitoka katika kiti hiki nitawafanyia dawa, yani nitawalingania, nitawahubiria mpaka nyote mwe Wakristo, alafu kisha mashekhe wapige makofi wakicheka. Ikhwani fillah, akhraja al-Dailami fi Musnad al-Firdaus an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha ra'aita al-alima yukhalitu as-sultana mukhalatatan kabira fa'lam annahu lissun. Ukiona mwanachuoni anatangamana sana na mtawala, basi jua huyo ni mwizi, lis mwizi, anatumia jina la dini kutafuta dunia. Akhraja al-Hasan bin Sufyan fi musnadi, iko katika vitabu zote hizi, ziwe hadithi dhaifu ziwe, lakini baadhi ya maulama wanasema ifika daraja tawatur, kwa sababu ni nyingi hadithi, hatutoshi leo kuzisoma hadithi zinazozungumza hali hii. أخرج الحسن بن سفيان في مسند والحاكم في تاريخه وأبو نعيم والعقيلي والديلمي والرافعي katika tarikhi yao عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العلماء أمناء الرسل على عباد الله. Hawa maulama ni ambao kwamba wana amana, wameshikilia amana ya mitume Kwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma lam yukhalitu sultana, mwida hawajatangamana na mtawala. Fa idha khalatu sultana, watakapotangamana na mtawala, fakad khanu rusula, wamewahini mitume, wamehini ile amana. Fahdharuhum wa'taziluhum, tahadhareni nao, tahadharini na watu kama hawa na muwatenge, jitengeni nao, si watu ambao kwamba ni wa kukaa karibu nao, kwa sababu ni hatari. Ni watu ambao kwamba wanaweza kubadilisha wakati wowote maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, ikiwa hali ni hii, je, vipi leo kwa mtu ambaye kwamba atachukua ahadi afanye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mimbari ya kufanyia kampeni, tena kampeni ya kisekula? Ikhwani fillah, ni wakati ambao kwamba kila ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia chochote katika ufahamu akizungumze, na mtu akinyamaza atakuwa amefanya khiana.